Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea kusikilizana na kufuatiliana kwa vipindi vyetu vya nyota. Leo tunaendelea na mtiririko wetu wa nyota, lakini leo nataka nizungumzie watu wenye nyota ya Simba. Watu wenye nyota ya Simba, ujue tabia zako na ujue jinsi gani unavyotakiwa wewe uenende na hii nyota yako ili mambo yako yaendelee kuwa vizuri. Watu wale wenye nyota ya Simba, hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa zile nyota 12. Hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 na tarehe 22 mwezi wa 8, na majina yao yanaanzia na herufi E, Q, S na T. Nyota hii ni nyota dume. Asili yake ya nyota hii ya Simba, asili yake ni moto. Tabia yake ni kudhibiti. Sayari yake ni jua. Yaani nyota hii sayari yake ni jua. Siku yake ya bahati ni siku ya Jumapili. Wenye nyota hii siku yenu ya bahati ni siku ya Jumapili. Namba yenu ya bahati wenye nyota hii, jitahidi namba zenu za bahati mzielewe. Wenye nyota ya Simba ni namba 13, namba 10, namba 19 na namba 4 ndio namba yenu. Malaika wenu anayetawala katika nyota yenu hii ya Simba au so ni Mikaeli, ni Mikaeli au Michael. Ndio anayetawala katika hii nyota ya Simba. Rangi zenu mtakiwa mvae rangi za dhahabu au rangi nyekundu au rangi za machungwa. Vaheni hizi nyota zitakupa manufaa, zaeni hizi rangi zitakupa manufaa katika nyota yenu. Watu wenye nyota ya punda, lakini watu wenye nyota hii ya Simba samani, lakini wana udhaifu wao. Ni watu wenye kiburi, alafu ni wakaidi sana watu wenye nyota ya Simba. Na upenda kujitegemea, alafu ni watu wavivu. Lakini vile vile wengi kwa kauli moja tuzungumze, ni watu ambao tuseme ni maboga, hawawi na akili. Yani pamoja na sifa zao za umakini za nini, lakini madhaifu yao, haya ninayosema ni madhaifu yao. Kwa hiyo ni watu wenye madhaifu hayo. Wanapenda sana kujichanganya na watu na kujionyesha, kuchukua likizo, upenda kuishi maisha ya gharama. Watu wa Simba yani ni watu ambao wanapenda kurelax, yani likizo wanapenda watu wanawake wanaita bed rest. Ni watu wa kurelax, yani wakifanya mambo yao wanatakiwa watu utulivu. Alafu ni watu wanaopenda sana kutumia gharama. Lakini vile vile ni watu ambao hawapendi kupuuzwa. Yani watu wenye nyota wa Simba ni watu ambao hawapendi kupuuzwa. Vile vile wanaweza kukabiliana na hali yoyote ili atukuzwe kama mfalme. Yaani ni mtu ambaye ana force ili mradi akaribiana nayo ili atukuzwe awe mfalme au awe malkia. Akiwa mwanamke mwenye nyota yeye anataka awe malkia, yani awe mtu maarufu. Kwa hiyo ni watu wenye sifa hizo hawa watu wenye nyota za Simba. Nyota hii vile vile wana bahati sana katika mambo ya kiuchumi. Ingawa wanapenda sana matumizi, lakini wana bahati sana wenye nyota ya Simba. Ni watu wanapenda matanuzi, lakini wana bahati sana kwenye uchumi wao. Vile vile ni wakali sana na wana nguvu. Wana nguvu sana. Alafu vile vile ni wabunifu. Ni vile vile ni wabunifu, wabaguzi vile vile. Kwa hiyo alafu vile vile wanakuwa ni watu wazito. Ni wazito sana. Ni wazito sana. Kwa hiyo hizo sifa ni zote ni sifa za nyota za punda ambazo za watu wenye zenye nyota ya Simba. Samahani kwa kunani kidogo, ni wenye nyota ya Simba. Kwa hiyo sifa zao nyingine za kuwa imara, ni watu imara sana. Ni watu wa imara vile vile kama nilivyoeleza, ni watu wa kubadilika badilika na wana uwezo katika uongozi, na ni watu wa kujiamini na watu wanaopenda raha. Yani watu wakiwa kiongozi, mtu mwenye nyota ya Simba anakuwa na sauti na anakuwa anasikika kweli, anakuwa na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo. Inatakiwa kwenye mambo yako shirikiana vile vile na mtu mwenye nyota ya punda na mwenye nyota ya mshale ili mambo yako yaende vizuri. Na inatakiwa uwe na mwanamke au mwanaume mwenye nyota ya ndoo. Yaani ukitaka kuwa mwenye kuoa mwanamke, oa mwenye nyota ya ndoo. Au ukitaka kuolewa, olewa na mwanaume mwenye nyota ya ndoo. Mtapatana na mtamechi na kila kitu kitakwenda kufanikiwa. Watu hawa wana kipaji kikubwa na wana kipaji vile vile cha ufunuo, na wana kipaji cha uungu. Wenye nyota wa Simba wana kipaji cha uungu. Wana uwezo wa kuvumbua mambo ambayo Wanaweza kuyazalisha yakazalisha fedha ingawa hazikai. Wana uwezo pia wa kupokonya watu, pia kipaji cha uongozi wanacho. Yaani unaweza kupokonya kwa sababu wana nguvu, anaweza kuja akakudhulumu, anajua uwezo kumfanya kitu kwa sababu ya nguvu zake. Kwa hiyo ni watu muwe makini, na hizo ni sifa ambazo wewe mwenye nyota ya Simba unatakiwa uwe nazo, lakini kuna vitu vingine hapo sio sifa, ni kuwa makini unapozisikia ili vinavyotokea unajua kwamba ustazi alishaniambia Dr. Chikalamoto, kwa hiyo niwe na makini na vitu kama hivi. Vile vile kazi zenu mnazotakiwa mzifanye wenye nyota ya Simba, unatakiwa muwe wasimamizi katika makampuni, katika mashirika, katika uongozi, yani muwe viongozi au viongozi wa michezo, muwe masonara, muwe waigizaji na walimu na vitu vingi vinavyoweza kuwafaa. Kwa hiyo kwenye nyota ya Simba kwa siku ya leo naomba tuishie hapa. Kwa yule ambaye atakuwa hajaelewa, anataka ufafanuzi zaidi, anipigie namba ya simu ya 0784994048. Endeleeni kuniforo ili tuwe familia kubwa na endelee kupata elimu zaidi. Kuna vipindi vingi vinavyofanyika, kwa hiyo endeleeni kunifuatilia na asanteni sana.